Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Nawaitu ta'allum at-ta'lim wat-tadhkirata wat-tadhkir wan-naf'a wal-intifa' wal-ifadata wal-istifada wal-hath ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulihi wad-da'wati wad-dalala ala al-khair ibtigha mardati llahi wa qurbihi wa thawabihi. Nawaitu hudur majlis al-ilm, nawaitu takthiri sawali talabati al-ilm, nawaitu samaa kalami llahi ta'ala, nawaitu samaa hadith rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nawaitu samaa kalam al-ulama billah, nawaitu an-nadhara ila wujuhi al-ulama billah. Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika mwendelezo wetu wa darasa zetu za Ribatul Ilmi Sharif, katika somo letu la Mustalahul Hadith, tulimalizia kuelezea zile taarifu za maneno muhimu ambayo tutakuja kuyakuta katika kitabu chetu hichi na fani hii. Anasema katika mambo hayo pia muhimu kuyajua ni al-hadithul qudsi. Nini maana ya al-hadithul qudsi? Anasema nisbatan ila al-Quds, wal-Quds huwa at-tahara wat-tanzih, kutahirika na kutakata au kutakasika. Wayutlaqu alayhi, na inaitwa vile vile hii hadithul qudsi al-hadithul ilahi, nisbatan lililah, kunasibishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal hadithu rabbani, na inaitwa vile vile hadithu rabbani nisbatan lirabbi jalla wa ala. Wa huwa fil istilahi, ni nini hadithi al-qudsi? Anasema ma adhafahu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, ni maneno aliyoyategemeza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa asnadahu ila rabbihi, kwa Mola wake azza wa jalla, min ghairi al-Qur'ani, isiyokuwa Qur'ani. Mithaluhu, mfano wake, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qala Allahu tabaraka wa taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ibadi, ewe waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimejiharamishia dhulma juu yangu, waja'altuhu bainakum muharrama, na nimejalia dhulma iwe ni haramu baina yenu, fala tadhalamu, basi msidhulumiane. Alhadith. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema qala Allahu, amesema Mwenyezi Mungu, basi hii inakuwa ni alhadithul qudsi, kwa sababu mara nyingi Qur'ani anaeleza Mtume hii ni Qur'ani, lakini ikiwa atakuwa atasema tu qala Allahu, basi hii itakuwa ni hadith alqudsi. Wa qawlu sahabi, na kauli ya maneno ya sahaba, mathalan sahaba akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fima yarwihi, katika yale aliyoyapokea, an rabbihi, kwa Mola wake azza wa jal, wa hakadha, na hivyo ndivyo. Kwa hiyo sahaba akisema kuwa amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aliyopokea kwa Mola wake, kwa hiyo itakuwa maneno yale ni hadithul qudsi. Anasema wasumia hadithan, na imeitwa hadithi. Kwa nini itwe hadithi hali ya kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu? Kwa nini tusitafute jina lingine? Anasema li'annahu min qawli rasul sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni maneno aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa min hikayatihi lahu an rabbi, na anahadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anahadithia kutoka kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Wasumia qudsiyan, na imeitwa qudsi, maana yake imeitwa hadith, tushajua maana. Kwa nini imeitwa qudsiyan? Li'annahu usnida ila rabbi jalla wa ala, kwa sababu amenasibishiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min haythu, kwa namna ambavyo innahu almutakallimu bihi, yeye ndo aliyazungumza yale maneno, walmunshi'u lahu, na alianzisha, wa huwa almunazzah, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametakasika, an kulli ma la yaliq, na kila ambayo haiendani na hali yake. Wa min ma'rifati haqiqati alhadith alqudsi, na kwa kujua, kwa kutambua uhakika wa hadithi alqudsi, yadhharu, inadhihiri alfarqu bainahu, tofauti baina hadithi alqudsi wa baina alqur'ani, na baina qur'ani wal hadith an-nabawi, na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo baada ya kujua taarifu ya hadithi alqudsi, tunapata kuona kwa Qur'ani sio hadithi al-Qudsi na hadithi al-Qudsi sio hadithi nabawi. Nini tofauti zake atazieleza. Anasema alfarqu, tofauti baina alhadithi al-Qudsi wal-Quran, baina hadithi qudsi na Quran. Infarada al-Quranu, imepwekeka Quran bimazaya, kwa sifa, wa khasais, na khususia, laysat litilka alahadith, ambayo haina hadithi hizo. Wa hiya tusawiru alfarq, nayo inajenga, inaleta picha ya tofauti bainahu wa baina alhadith, baina ya Qur'ani na hadithi. Wa hiya, nazo ni ya kwanza, Alquran mu'jizatun baqiya, Quran ni mu'jiza wenye kubakia, ala marri duhur, kwa kupitwa na miaka. Mahfudhun min at-taghyir wat-tabdil, iliyohifadhika na kubadilishwa kwa namna yote. Mutawatiru lafdhi, ambayo imepokelewa kwa wingi matamshi yake, fi jamii kalimatihi, maneno yake yote, wa hurufi, na herufi zake, wa uslubi, na mpango wake, ambayo hadithi al-Qudsi haipo hivyo. Tofauti ya pili, hurmatu riwayatihi bil maana, ni haramu kupokea Qur'ani kwa maana. Lazima Qur'ani uipokee kwa lafdhi yake vile ambavyo ipo ndani ya Qur'ani. Tofauti ya hadithi al-Qudsi, unaweza kuwa mtu ile tamko lenyewe la hadithi al-Qudsi usijue, ukafahamu maana ile hadithi ukaipokea na ukaendeleza kuwaambia watu kwa maana yake, lakini Qur'ani lazima niwe tamko lile lile. Ya tatu, hurmatu masihi lilmuhdith, ni haramu kugusa Qur'ani kwa mtu mwenye hadath. Wa hurmat tilawatihi liljunub, na ni haramu kusoma Qur'ani kwa mwenye janaba wa nahwi, na mfano wake. Tofauti na hadithi al-Qudsi. Hadithi al-Qudsi hata kama una udhu unaweza kuishika. Hadithi al-Qudsi hata kama una janaba unaweza kusoma. Ya nne, taayunuhu fi sala, kuwajibika kusoma Qur'ani ndani ya sala. Huwezi kusema mimi kwenye sala badala ya kusoma Qur'ani nitasoma hadithi al-Qudsi, sala haitoswi, lazima usome Qur'ani. Ya tano, tasmiyatuhu Qur'an, kule kuitwa Qur'ani. Qur'ani kuitwa Qur'ani tayari ni sifa inajitofautisha na hadithi al-Qudsi. Ya sita, at-ta'abbudu biqira'ati, kufanya ibada kwa kusoma Qur'ani. Ukisoma Qur'ani wewe unakuwa umefanya ibada, kinyume cha ukisoma hadithi al-Qudsi. Wa kullu harfin minhu bi'ashri hasana, na kila herufi moja ya Qur'ani unapata thawabu 10. Tofauti ya saba, tasmiyatul jumlat minhu aya, kuitwa sehemu katika sentensi za Qur'ani au maneno ya Qur'ani kuitwa aya. Wa tasmiyat miqdar makhsusa min al-ayati sura, na kuitwa kiasi maalumu cha aya kuitwa sura, kinyume ya hadithi al-Qudsi. Hadithi al-Qudsi hata kama imepokelewa kurasa 100 hakuna aya ndani yake wala sura. Ya nane, lafdhuhu wa ma'nahu min Allahi, Qur'ani matamko yake na maana yake imetoka kwa Mwenyezi Mungu, biwahyin jaliyin, kwa wahyi uliokuwa wazi, biittifaq, kwa makubaliano kabisa. Bikhilafi alhadith, kinyume cha hadithi alqudsi, falaysat lahu hadhihi alkhasa'is, basi haina khususia au sifa hizi ambazo zimo ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo hapa tunaishia darasa yetu baada ya kujua nini hadithi al-Qudsi na tofauti ya hadithi al-Qudsi na Qur'ani. Allahumma la tamnana anil ilmi bimani'in wa la taqtana anhu biqati'in, wa sallallahu ala sayidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.